Hii mechi inataka matokeo. Kwa hiyo mechi yote ambayo inataka matokeo ina strategy zake, ina mikakati yake, ina game plan yake, kwa sababu ni mechi ambayo inataka matokeo. Kwa hiyo kikubwa niseme ni kwamba najua tunacheza timu nzuri, mabingwa wa nchi ambao wamechukua ubingwa wa nchi unbeaten. Kwa hiyo najua kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Tunacheza timu nzuri na wachezaji wazuri na wenye kiu ya kutaka kitu. Kwa hiyo kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, tahadhari zote za kucheza timu kama hiyo tumezichukua na tutazichukua mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Tumejiandaa kuja kushindana na Young Africans. Kwa hiyo waje waone timu yenye kushindana. Kwa hiyo niwaambie tu wale wapenzi wetu, supporters wetu, na wale wapenda soka, maana kuna wengine wanapenda soka tu, wanapenda football, waje kwa wingi waone kwamba hii ni fainali. Kwa hiyo tumekuja kupambana katika fainali ambayo inataka matokeo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba waje kwa wingi tu, na hapa Tanga, mimi ni Tanga na Moshi, Tanga na Arusha, Wagosi tuko wengi sana, mpaka Manyara tuko wengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa wingi kuishangilia timu yao Tanga kwanza.
Na sisi tulichofuata hatujafuata medali, tumefuata kubeba kombe. Medali wavae wenzetu. Sisi safari Yanga hatoki. Tumeshajipanga naye. Na yale mamluki yote waliokuwa wanatufanyia sisi tumeshajua wamepita wapi na sisi tumekalia wapi. Kwa hiyo sisi tuna hakika na ndio maana tumetoka na timu huko tumekuja nayo, tunataka turudi na kombe, sio medali. Naomba unukuu hiyo. Sisi safari tunarudi na ndoo Tanga. Hapana mambo ya medali. Ndio maana umeona tumejaa huku kuja kuhamasisha vijana. Na tuna mafundi mpaka Simba wamewachukua kina Vincent Agbani bwana. Shuaboy mwenyewe anamjua yule. Sasa kwa nini tuwaache? Watapitia wapi? Sisi tuna uhakika ndani ya Sheikh Amri Abeid Yanga hatoki. Yanga ni mabingwa, tunawapongeza kwa ubingwa wa mezani. Ni timu zimenunuliwa nunuliwa tu, lakini mule hamna timu bana. Na kama hili naloongea huwezi amini, wacha waende kimataifa. Mimi naamini kama Coast angeenda kimataifa angetupa kitu. Lakini hawa watu usijua Kigamboni mule. Picha si hili tutaambizana. Mule hamna kitu.
Mapema yani.
Mule hamna kitu.
Yanga anapigwa nje ndani.
GSM alishatuona sisi.
Yanga anapigwa nje ndani.
Coast tuko vizuri, kukaingizwa vimikono mikono vile vitimu anekuwa anapewa shida sana, akaingiza vimikono mikono, basi wana Coast tukakaa tumerudi kitu hiki.
Anapigwa nje ndani Yanga.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.